Habari ya wewe mwana Bongo24, Ramadhani Karim kwa upande wako bwana. Sasa hivi msemo wetu ni mmoja tu, huku Kwaresma huku Ramadhani, watoto wanafunga. Wewe ambaye unakula utatueleza imekuwaje, kwa nini wewe ule mchana mchana kweupe? Bwana sawa, nimekutana na mabrother hapa ABI Kubanga kutokana na hii habari ambayo inaendelea, na ABI Kubanga ni moja kati ya watu ambao ana ukaribu sana na Konde Gang kule. Mwanafamilia kabisa Harmonize, tutazungumza naye na atuambia kwake kuhusiana na hili ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz kuweza kusalimiana na aliyekuwa msanii wake Harmonize. Bwana, inakuwaje ABI Kubanga?
Hayo kitu mzee wangu, niambie.
Kaka,
Alhamdulillah, mambo anasemaje?
kitambo kaka.
Ah, kitambo sana sijagongana.
Ramadhan Karim.
Ramadhani Karim, tupo kwenye mfungo sasa hivi.
Bwana, ma CEO wamesalimiana leo, Konde Gang, WCB, Wasafi.
Hey, wamesalimiana bana, na wamesalimiana baada ya kukuta sasa hivi washakuwa level moja, umeshanielewa? Wote wameshakuwa wakubwa, hata ukiangalia salamu yao unaona ni salamu fulani hivi ambayo ya kuheshimiana. Ya kwamba wote tushakuwa wakubwa sasa, sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya, mwenyewe nimependa ile, umeona, yes. Ndio muziki unavyotakiwa tuishi vile, umeshanielewa bana? Ya, kwa hiyo sio kitu kibaya.
Kwa inavyoonekana onekana tu pale, manake Harmonize ndo alisimama akaenda kwenye meza ambayo bwana Simba yuko pale. Labda tutoe maua kwenye hili.
Yaani waandishi mnachotaka kutengeneza pale kwamba mmoja ameshuka, mmoja namna gani au vipi?
Hamna, yani amesimama yeye ndo kumsalimia.
Ya, hamna tatizo pale kwa sababu Harmonize kwanza ni msanii ambaye anajielewa sana na anakumbuka fadhila, anakumbuka vitu ambavyo vimemfanya mpaka sasa hivi amekuwa pale, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo sio mtu wa kwanza kumfuata yule Diamond, alishakutana na Alikiba pia akamfuata pia aka appreciate kwamba bwana mabraza na nini, umeshanielewa, akashora vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye anajielewa sana, umeshanielewa, hana chuki na mtu. Ya, hata ukiangalia historia yake ambayo alitoa airport ni kwamba yeye ndio alikuwa anashangaa akirudi nyumbani anaambiwa bana 1 2 3, akienda kwenye show anaambiwa lipa, akifanya hivyo vitu kama hivyo, umeshanielewa. Lakini yeye alikuwa hana shida na mtu, umeshanielewa. Ila vitu ambavyo alikuwa anavifanya ndio vilikuwa vinapelekea yeye kuonekana kama anashindana na nini na nini, vitu kama hivyo, umeshanielewa. Kwa hiyo yuko peaceful, toka muda mrefu sisi tunaelewa hilo. Wale ndio walikuwa wanamkunjia. Sasa hivi wameshaona tutakunja mpaka lini, ashakuwa mkubwa mwenzetu sasa hivi naye. Muda wote naye anaangusha redio yake. Ah, sasa inakuwaje tena Konde FM uko njiani? Yeah.
Wewe nikikumbuka ni moja kati ya watu ambao uliposti zile video za zamani zile za nipe mkono tushindane. Haya, leo mkono umepeana ABI Kubanga, leo tutuambia nini?
Si nakwambia wamepeana baada ya wote kwa wakubwa. Umeshaelewa. Kwa hiyo mkono sasa hivi hauna madhara tofauti na ule wa mara ya kwanza. Umeshaelewa. Sasa hivi hawezi kumwambia nipe mkono tushindane. Wanashindana nini sasa? Kama mtashindana mtashindana kweli kwa sababu kila mtu ana uwezo. Kila mtu ana watu serikali, kila mtu ana watu. Kila yani kama alivyokuwa anasema yeye kwamba unaweza kwa fedha, unaweza kiuchawi, unaweza kiserikali. Sasa hivi atamwambia nini? Kifedha anamweza, kiuchawi anamweza, kiserikali anamweza. Ndio maana anapeana mkono sasa hivi, sio issue. Hey. Yes, alienda Kigoma akamtandikia vitenge, mwenzake akaenda kwao kwa Chitoli akaenda kumchinjia ng'ombe karibia 30 hivi. Ameshuka na helicopter pale kama uliona ile siku. Amechinjwa mbuzi za kutosha. Umeshaelewa? Kwa sababu wote washakuwa wakubwa, wote wanawezana. Sio issue. Yeah.
Sio
Ila kwa upande mwingine mimi najua Sadala ni mtu fulani hivi ambaye ana akili sana, ni mtu ambaye anajiongezaga sana, umeshanielewa? Inawezekana ikawa radio ambayo imefunguliwa upande wa pili huko, umeshanielewa? Ikasababisha yeye kutafuta kitu fulani na Konde, umeshanielewa? Ili kupoteza zile story. Umeshanielewa? Kwa hiyo Konde ajiangalie sana ya.
kana kumbe
Anaweza akatumika kuua story za radio. Umeshanielewa? Wakati Konde pia na King hawana tatizo. Pia hana tatizo na mtu. Ya.
inawezekana kumbe ikawa ni sababu hiyo.
Inawezekana ikawa ni sababu pia. Inaweza ikawa ni sababu pia. Yeah. Yeye Sadala ana akili sana, ana akili sana. Afanye vitu vyake kwa kukurupuka. Hata wale watu ambao unaona wamefuata pale Konde wameenda wamewakutanisha, sababu Konde ajenda mwenye amekutanishwa, umeshanielewa? Ukuta wale watu walishawaandaa labda au vipi, vitu kama hivyo, umeshanielewa? Yeah, mambo entertainment magumu sana, huwezi kuelewa. Kwamba bana 1 2 3, wewe mtoto akifika tu hapa fanyeni linalowezekana, lazima mnikutanishe naye. Ili iwe story mjini kama sasa hivi ilivyokuwa story. Kishauliwa kila kitu, sijui show ya nini, show ya nini, vitu vyote vilivyotokea siku mbili hapa nyuma vishakufa kupitia picha hii moja tu.
Hapo hapo namzungumzia Mwijaku sasa.
Ah, mimi sijui nani amewakutanisha kwa sababu kuna picha Mwijaku yupo na wale, kuna picha Maulidi Kitenge pia akawakutanisha huko pamoja, wamepiga picha pamoja. Yeah.
Story kubwa kwa nchi.
Yeah, ndio ishakuwa story sasa hivi mzee.
Hivi kama ingekuwa sio futari au labda kama sio Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kukutanisha pale, isingetokea hii.
Of course hiyo kitu imechangia sana kwa sababu nakumbuka hata issue ya Faisal iliishia Ikulu. Aliambia bana malizeni issue yenu.
Umeshanielewa? Ya issue ya Faisal na Engineer. Kwa hata issue ya Konde na Harmonize inawezekana imemalizwa kwa style hiyo, wameenda kuimalizia Ikulu. Yeah. Hatari hatari sana mzee.
Kuna namna tusubiri Ramadhani ishe wasalimiane tena ama?
Ah, yeah, inawezekana tu. Umeshanielewa? Yeah. Inawezekana wakasalimiana. Yeah. Umeona tukio kubwa sana mzee wangu, uongo?
Kwa sababu ukiangalia kwa the way ambavyo hawa walivyokuwa wanazungumziana tu mitandaoni na watu ambao walikuwa wanawachukulia kupeana mikono vile kwa tabasamu na bashasha sio swala dogo.
Yeah.
Kumbukumbu yangu ya mwisho ni kwamba siku ambayo alipeana mkono ilikuwa ni msiba.
Yeah. Ilikuwa kwenye msiba leo, alikuwa na Zamaradi pia, mabango mabango akatembea sana nini. Nakumbuka hiyo siku ya. Kwa ni vitu vya kawaida tu, umeshanielewa. Harmonize ana shuki na mtu, ana tatizo na mtu, kila mtu anataka show naye love, umeshanielewa, wafanye kazi, wafanye biashara, umeshanielewa. Yeah.
Wapatane hao jamaa.
Wapatane. Wewe unashajijua kwamba mimi sasa hivi ni wa kawaida tu. Nilikuwa na redio na mwenzangu sasa hivi ana redio pia. Hata huyu dogo pia naye atafungua tu redio muda wote akishakuwa legend naye. Kwa sababu Harmonize sasa hivi ni wakati wake, hana muda wa kufungua redio, umeshanielewa. Ila ukishakuwa legend unajiona kabisa mimi muziki wangu unaelekea ukingoni, ukifungua redio sawa, ni kama mbadilisha biashara. Sio kitu kibaya, naendelea kukaa muhimu kwenye muziki. Yeah.
Cross inawezekana pia kahusika hapo.
Kwenye nini sasa?
Sijui Skari tu hapa alisema kwenye wasanii wa Afrika special Tanzania, akamtaja Konde, akamtaja Mondi pia, na juzi hapa alikuwa anazungumza video call, mazungumzo mengi sana mani.
Kumbuka Rick Ross alivyotaja list yake ya wasanii wa Afrika, hakumtaja Mondi. Hakumtaja. Clip tunazo na tumepost, umeshanielewa. Hakumtaja Mondi. Ila juzi imeonekana kuna video call ambayo Rick Ross anaongea na Mondi. Umeshanielewa? Sasa mpaka ni video call, ina maana ni watu ambao wanafahamiana. Umeshanielewa? Inawezekana ikawa Mondi ameamua kumpigia simu Rick Ross ili kuonesha na yeye kwamba ni mkubwa. Umeshanielewa? Lakini Rick Ross alimtaja Harmonize bila kushawishiwa na mtu, bila kupigiwa simu. Naye mwenyewe tu ameangalia kwamba bana wasanii ambao sasa hivi Afrika wanafanya vizuri, akaamua kuwataja. Umeelewa? Akamtaja na Harmonize. Hakumtaja Diamond. Kwa hiyo Diamond anaweza watabakia kwa washikaji kama washikaji. Umeshanielewa? Lakini kwenye listi yake ya watu ambao wanafanya vizuri sasa hivi hayupo. Baba. Muda wa Konde Boy sasa hivi. Yeah. Kwa hata salimu amri sana ukiachana na hiyo kushikana mikono, kuna mambo mengi tu yanaendelea hapo mbele yatakuja.
Mambo gani?
Unaweza kushangaa siku yote namwalika kwenye show yake.
Nani anaalikwa?
Sikonde. Anaweza akaalikwa. Akawa kama ndo main wa show yani. Yeah. Kwa sababu sasa hivi ameshajua mimi sina upepo, upepo upo kwa dogo, kwa hiyo lazima nimlalalie huyu dogo, mambo yaweze kwenda, umeshanielewa. Issue ya radio na TV sasa hivi ishakuwa sio mchongo tena, King ashafungua, umeshanielewa. Kwa sasa hivi upepo anajua ili nipate upepo ni lazima nikae kwa upande wa udogo.
Sasa.
Yeah.
Director kule ameniambia hili swala lilotokea sidhani kama kuna mtu alitarajia.
Of course watu watakutarajia. Ila wenyewe kule nafikiri walitarajia. Walikuwa wanajua wanachokifanya.
Unajua lazima atasalimia.
Walikuwa wanajua kwamba lazima watasalimiana, lazima watakutanishwa na nini na vitu kama hivyo. Ila sisi kulikuwa hatujui. Yeah.
Basi kama limetokea hilo, unahisi limevunja story zingine, basi kwa kuupongeze baada ya King Kiba kufungua chombo cha habari.
Yeah, of course nampongeza sana. Yeah, nampongeza Kiba. Kitu alichokifanya nene ni kikubwa pia. Unajua msanii kuwa na media yako na yenyewe sio kitu kibaya, umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo nampongeza sana King.
Director nakuangalia muda mrefu Bongo. Nakuangalia muda mrefu sana nikuulize.